Amen. Operating in the realm of possibilities. Operating in the realm of possibilities. Haleluya, kutembea na kutenda kazi katika urengo wa vyote vinavyowezekana, ama kwa urengo wa kuwezekana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Juma ili ambalo limeisha, nakumbuka on Monday nikiwa tu pale kwangu nimetulia, baadaye nikapokea simu ambayo kidogo ilinitatanisha. Amen. Ni simu tu ambayo ni ya kuhusu mimi mwenyewe, na nikaiona hiyo simu imekuja pia inaonyesha kuna changamoto fulani. Amen. Concerning the place ambapo nimejenga. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuna pesa ilikuwa inahitajika na nikasema hiyo pesa tumepatiwa muda mchache wa kuitafuta na kuipata. So nikiwa niko pale na tafakari, nauliza Mungu nitafanya nini? Amen. Praise the Lord. Nakwambia Mungu akanikumbusha mambo ambayo ni makubwa ambayo Mungu amenifanyia zaidi ya kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Amen. Because some few months back there is a man ambaye alikuja akanipatia zawadi ambayo nilipoiangalia na kuiangalia kwa mitandao na kila mahali, nikapata kwamba ni kitu ambacho kwangu sikuwa natarajia kwamba mtu anaweza kusema kwamba "Pastor, I'm giving you this gift." Amen. Bwana asifiwe. And I was tempted to sell the gift because now the issue ambayo tuko nayo currently ilikuwa inahitaji uwezo mkubwa wa kiuchumi. Lakini mama yangu nakumbuka akaniambia kwamba a gift is not sold. Zawadi haiuzwi. Aliyekupatia kama zawadi kuna kitu alikuwa anataka kwamba anapokuona na ile zawadi anajua kwamba kuna kitu nilifanya kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. So nikakaa pale nikifikiria na kuwaza, and then nikakumbuka maneno ambayo kidogo tutajengea msingi kwa ujumbe wa leo in the book of Luke chapter 18 verse 8. It is one of the final words ambazo baba yetu Daktari Morris Mwarandu alizungumza. Alisoma hili andiko na akatamka haya maneno: "I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on earth?" Bwana asifiwe. Alikuwa anazungumza about the persistent prayer, na alikuwa anazungumza concerning ya kwamba je, kama Mungu, ukisoma kuanzia mstari wa 8, wa 9, wa 7 pale, alikuwa anasema ya kwamba kama yule hakimu dhalimu, amen, Bwana asifiwe, aliweza kufanya vile, je, na yeye Mungu hatafanya zaidi? Anasema, "And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them?" Je, Mungu hata walipizia kisasi wenye haki wake ambao wanamlilia usiku na mchana, hata kama labda inakaa imechukua muda mrefu? Bwana asifiwe. Mstari wa 8 anazungumza pale, anasema, kwa hakika nawaambieni ya kwamba atawalipizia kisasi. Amen. Atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Praise the Lord. Sasa imani nimekuja kuelewa si kama oxygen ambao labda imejaa ulimwengu wote. Tunaambiwa kwamba kuna gases and one of the gases ambazo ziko invisible ni oxygen, ambayo it is very essential and necessary for the survival of life in this planet. Bwana asifiwe. Imani anayozungumza haikai kwenye anga, inakaa katika mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Kwa maana imani imekuwa designed kusurvive katika moyo wa mwanadamu. Imani haikai kwenye hewa ambayo utaipumua, no. Kuja kwake inakuja kwa kulipokea neno la Bwana na kupokea ufunuo fulani na himizo fulani. Tunaelewana jameni? Kwa maana imani kwanza tunasema ni nguvu ya Mungu inayokaa ndani ya mtu, according to the book of Ephesians chapter 3 verses 20.
Inasema kwamba kwake yeye anayeweza kutenda zaidi ya yale tunayoyawaza ama kuyaomba kulingana na nguvu yake inayofanya kazi ndani mwetu. Bwana asifiwe. Basi ile nguvu, mojawapo ya nguvu zinazofanya kazi ndani ya Mkristo ni hiyo roho inayoitwa ya imani. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo imani ni nguvu ya Mungu. Pili, imani ni roho. Na hiyo roho inakaa na kusurvive katika moyo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Hakuna atmosphere nyingine ambayo iko conducive hapa duniani kwa hii imani ambayo inaachiliwa kutoka kwa neno la Mungu kusurvive isipokuwa kwa roho ya mwanadamu. Tunaelewana jameni? So ni roho inayokuja kukaa katika moyo wako, kama moyo wako utakuwa udongo mzuri, na inapoendelea kukaa pale ndani ya moyo wako, iko katika mazingira ambayo itaendelea kuwa na nguvu, itaendelea kufanya kazi inapokaa katika moyo wa mwanadamu. So back to Luke chapter 8 verses 18, chapter 18 I mean verses 8. Je, mwana wa Adamu atakaporudi atapata imani duniani? Bwana asifiwe. Ni kwa nini Yesu alikuwa anazungumza yale maneno? Kapata ufunuo. Yesu akiwa mwana wa Mungu pia, na mojawapo ya neema ama upako ama roho zilizofanya kazi na Yesu ilikuwa ni roho ya unabii. Alielewa majira ambayo yatakuja hapo awali ama hapo mbeleni, ambayo ni majira yetu. Bwana asifiwe. Majira ambayo ubunifu umekuwa mwingi, majira ambayo hekima ya mwanadamu imeendelea kuongezeka. Praise God. Majira ambayo tukiangalia kwamba kuna vitu vingi vimekuwa established kama a means ya kumsaidia mwanadamu. Na nikapeana mfano fulani on Wednesday ya kwamba nakumbuka, sijui kama kaka utakumbuka, tukiwa tunakaa Nguluku Center pale, kuna majira fulani nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja Jeremiah to be precise. Amen. All of a sudden alikuwa ameshinda akiwa na fever. Ilipofika masaa ya mchana mtoto akaanguka na akaanza kufitika, yani kuconvulse. Macho yanaangalia juu, na gari zinazofanya kazi ni mbili ambazo zina serve the whole location, Asali ya Nyuki na Mzee Simba. Bwana asifiwe. Ambazo zinapita kwa wakati. Yaani kama gari ni ya saa 3, ikipita saa 3 ni basi. So kama imekuacha ni ufanye bidii kuikimbiza na kuifukuza, na wakati huo hakuna simu. Tunaelewana jameni? Hospitali ya karibu, the facility ya karibu ilikuwa ni kwa masisters. Sijawahi kuenda huko, but haikuwa karibu na kwetu. Bwana asifiwe. Alafu hapa mtoto ameanguka na ameconvulse. So the only remedy tuliyokuwa nayo ni imani. Nakumbuka mama akishika mtoto pale, ameongea na Rumba, akamwambia kaniletee kitambaa ambacho kiko wet, na anakemea pepo, anasema roho ya mauti haumwezi mwanangu, hautamchukua mwanangu, mwanangu si wa kufa. Akiendelea kuongea mtoto akarudi na fahamu, akawa mzima pasipokwenda hospitali. Bwana asifiwe. So zamani hizo naweza kusema ya kwamba Wakristo wa zamani hiyo walitegemea imani sana, kwa maana kulikuwa hakuna vipengele vingi ambavyo labda vilikuwa ni vya kudistract sana na kuondoa moyo wa Mkristo imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ambaye wakati alipokuwa ni chochole hohehahe angemwamini Mungu for the next meal. Alikuwa na imani mahali rent itatoka. Si ni kweli jameni? But with a fat bank account, na Mungu amekuneemesha in such a way ya kwamba nowadays money is not your problem, utajipata the same person, Bwana asifiwe, amefika mahali because vipengele vingi vilivyokuwa vinataka ategemee imani, sasa Bwana amefanya ajipate ya kwamba anaishi kwa kitu kingine kisichokuwa imani. And when you read your Bible in the book of Hebrews chapter 10 verses 38, inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu anazungumza, anasema mwenye haki ataishi kwa nini jameni? So the Lord God is expecting us in the current times Licha ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavitegemea, kuna mambo mengi ambayo tunaweza kusema tutayatatua pasipo imani. Bwana asifiwe. But you are safe as a child of God kama imani yako utakuwa unaitumia kama your mode of surviving and living in this world. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio maana maandiko yanazungumza, back to what the man of God was preaching in the morning, ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Because it is very easy in the current times upate kwamba imani yako umeitoa kwa Mungu, umeiweka kwa vitu. Bwana asifiwe. Na cha kuhuzunisha kabisa kwamba unaweza kupata kwamba sasa si kwa vitu, lakini imani yako umeitoa kwa Mungu, umeiweka kwa watu. Sasa imani yako inapokuwa kwa watu, unakuwaga umejiingiza katika system ambayo kulingana na maandiko ni system ya laana. Kwa maana neno la Bwana linasema kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu na amemfanya mtu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Sasa kule kumwacha Mungu si ya kwamba tu ni kurebel peke yake, ni ya kwamba in your livelihood, katika kuishi kwako kwa kila siku, ya kwamba you don't consider God in what you're doing. Unasema ya kwamba hiki nachokifanya hakihitaji Mungu hiki. Bwana asifiwe. Nitakifanya kwa maana nina uwezo wa kukitenda. Nitakifanya kwa maana nina ujuzi wa kukifanya. Bwana asifiwe. But God is nowhere in the picture. The word of God is not what is guiding your steps. The word of God is not what is influencing your actions. Unajiweka katika maeneo, amen, ambayo sasa imani itakuwa iko kando na umetembea katika system ya laana. Amen. Bwana asifiwe. So in that statement nimekuja kuelewa it is very possible in the current times ya kwamba uwe mwaminio lakini ambaye anaishi maisha ya mtu aliyelaaniwa. Tunaelewana jameni? Kuna watu wanasema kwamba Mkristo hawezi kulaaniwa. Ni kweli hawezi, lakini pia kuna ukweli ya kwamba unaweza ukakaa chini ya laana. Amen. Na unakaaje chini ya laana wakati ambapo your boast and your confidence it is in man but not in God? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na huyu Mungu kuna kitu ambacho hakiwezekani kikakosekana kwako na Mungu akawa karibu nawe, because God is attracted by faith. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 11 verse 6 inasemaje pale? Inasema without faith it is impossible to do what? For him who comes to God must believe. It's not a maybe, must believe. Yaani wewe kuamini ni lazima. Tunaelewana jameni? Iwepo unataka kuwa na ushirika na Mungu, he that comes to God must believe. Mwambie jirani, you must believe. Hallelujah. Must believe that God is, not was, not will. God is. Tunaelewana jameni? Yaani huyu Mungu yuko tangible sasa kama alivyokuwa 2000 years ago. Anaweza akajidhihirisha katika maisha yako leo kama vile alivyojidhihirisha katika maisha ya Maria ambaye alikuwa ni bikira na akapata ujauzito kwa uweza wa Bwana. Amen. Hallelujah. God is. Now, with that knowledge that God is, amen, imani pia inakwambia kwamba also God is a rewarder. Amen. Back to that book. God is a rewarder of them that diligently seek him. Haji kanisani kwa sababu watu jumuika Jumapili, lakini yeye kuja kanisani ni kwa maana anamtafuta Mungu. Hautamwona kwa ushirika anafanya vitu kwa itikadi ya kidini.
Lakini kile anachokifanya ni ya kwamba anatamani kujua another side of God ambayo alikuwa haijui. Hallelujah. Bwana asifiwe. So God is a rewarder to them that diligently seek him. Tunaelewana jameni? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kama unaelewa. Hallelujah. Bwana asifiwe. So faith in our spirit, it is something that will make the presence of God tangible in your life. Because faith is a magnet, amen, that will attract God in the situation and in the life of him that beareth it. Imani ni sumaku, amen. Ina nguvu za kumvuta Mungu kuja katika hali ama maisha ya yule mwenye kuibeba. Amen. Hallelujah. Sasa hii imani ambayo tunaulizwa pale na Yesu, je, wakati nitakaporudi nitapata imani duniani? Kumaanisha, sikiliza, wale watakaonyakuliwa wakati wa parapanda hatanyakuliwa tu kwa maana ni Mkristo, lakini kwa maana anaamini. Bwana asifiwe. Sikiliza, pasipo imani unaweza kuwa ukifanya kila unachokifanya unakifanya kwa itikadi za kibinadamu na za kidini, lakini ukakosa mbingu. Tunaelewana jameni? Wangapi wanaamini wameokoka? Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu akirudi leo anaenda mbinguni? Wangapi wana uhakika huo? Kwa maana imani ni uhakika. Tunaelewana jameni? So when the Son of Man shall come, shall he find faith? Number 2, sasa tukiangalia hilo neno, shall he find faith? Je, kutakuwa na matendo ya imani ambayo yameandikwa kwa kidole cha Mungu katika karne yetu? Tunaelewana jameni? Shall he find faith? Because kuna mtu ambaye hatazaa mpaka atakapoamini ya kwamba anaweza akazaa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuna mwingine ambaye ugonjwa wake hautaondoka kwa kilio tu na machozi mpaka afike mahali pa kuamini ya kwamba ugonjwa ambao umenizonga utapona. Haleluya. Sikiliza, na kama uko na imani ya uponyaji, pona leo kwa jina la Yesu. Sitaki kujua ni ugonjwa gani ambao uko juu yako, lakini kama unaamini ya kwamba kwa kupigwa kwa Yesu umepona, utaondoka hapa ukiwa umepona kwa jina la Yesu. Huo udhaifu tunaulaani kwa jina la Yesu, na ugonjwa tunauamurisha ufe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Marko mlango wa 9 mstari wa 23. Mark chapter 9 verses 23. Najua wakati umeenda, lakini nitaongea tu kwa kifupi ili tumalize. Haleluya. Jesus said unto him, Yesu akamwambia, ukiweza, mwambie jirani ukiweza. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Ukiweza, if you can. Amen. If you can believe, all things are possible to him that believe. Bwana asifiwe. Ukiweza. Sasa kama hautaweza kuamini, basi kuna vitu havitatendeka kwako. Lakini kama ukiweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kama unaweza ukaamini leo, haleluya, unaweza toka hapa na uchochole na ufukara umeisha wote kwa jina la Yesu. Kama ukiweza amini. Kama ukiweza amini, haleluya. Hivyo vita vya jadi na jadi ambavyo watu wamepambana navyo kwenu, unaweza ukavithibiti leo, na ukiondoka hapo unapokea ushindi wako, ukiweza amini tu. Haleluya. Umemaliza shule, uko na kila stakabadhi ambayo inapaswa kuwa ni kitu cha kusaidia kupata ile kazi unayoitaka, na umefanya kazi ya kuchosha kama Petero ya kutafuta kazi zaidi ya miaka 3 na hujapata. Ukiweza, amen, ukitoka hapa leo utapata ujumbe tofauti kwa simu yako, ukiweza amini. Haleluya. Ukiweza amini huyo jamaa yako ambaye amepotea, ukiweza kuamini leo Bwana anaweza akamvuta na akamtoa kule aliko na kumleta pale ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Why? Because all things are possible to him that believe. All things. Bwana asifiwe. Ndio tunasema kwamba this one, it is the realm of possibilities. And the realm of possibilities, it is the realm of God, because God operates in that realm. Kwa maana maandiko yanasema kwamba with God all things are. What about to him that believe? All things. Yaani huyu mtu ukimweka, amen, na uangalie matendo ya Mungu na uangalie matendo yake, hana tofauti. Kwa maana kile Mungu anachoweza kukitenda na wewe unaweza kukitenda kama ukiamini. Hii kitu ni nzuri na hii kitu ni kubwa na hii kitu ni tamu. Ukiweza yote, mwambie jirani, yote yawezekana ukiamini saa hii. Imani si kesho, ni saa hizi. Bwana asifiwe. Must believe that God is. Yaani kile alichokitenda jana anaweza akakitenda saa hii. Bwana asifiwe. Hasa hapa Yesu anasema tu, if you can, all things are possible to him that believe. Chokoze jirani umuulize, unaamini nini wewe? Bwana asifiwe. Wacha nikuonyeshe, nataka kuweka hii fact alafu tumalize ibada. Listen, there are things that God will do them unto you because of mercy. Kuna mambo ambayo Mungu atayafanya kwako kwa sababu ya rehema zake. Lakini kuna mengine ambayo yatatendeka kwako tu kwa sababu ya imani. Tumeelewana jameni? Matthew chapter 9. Matthew chapter 9. Nataka tusome kuanzia mstari wa 26. Nenda kwa Biblia lako. Matthew chapter 9. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Tuanze kusoma kuanzia mstari wa 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Haleluya. Na yeye Yesu alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Angalia, kuna mwingine ambao sasa Yesu ameenda, amen, mpaka kwa nyumba ya Jairus, akamponya yule binti wa Yairo aliyekuwa amekufa, akafufuka. Amen. Out of that miracle, maandiko yanasema habari zake zikaenea kote. Faith comes by hearing. Si ni kweli jameni? So alipokuwa anatoka, I believe maybe it was in the same day, anaenda nyumbani. Maandiko yanasema tena kukatokea watu wahitaji wawili ambao ni vipofu. Shida ya kipofu si sawasawa na ya maiti, si ni kweli jameni? Hayo matatizo ukiangalia, moja linakaa dogo, lingine ni kubwa. So wale vipofu najua kwamba walikuwa wanasema kwamba kama vile tu Yesu kama aliweza kumfufua mfu, hatashindwa kutupatia macho ya kuona. Amen. Sasa wakamfuata wakisema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Haleluya. Inaweza kuwa ile statement labda waliishika kutokana na maneno ya jamaa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Bartimayo. Tunaelewana jameni? So na hawa wako na yale maneno yale tu, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Lakini kile kitu wanachokizungumza hakimgusi Yesu. Tunaelewana? Kwa maana this time round Yesu hataki kutumia rehema tu, anataka hawa watu pia wawe na imani. Tunaelewana?
Sasa maandiko yanasema kwamba wakamfuata wakipiga kelele na Yesu anaendelea kwenda tu. Inaweza kuwa pia inakuwa labda na kile kilio chako ama mayowe ambayo unayapiga wakati mwingine. Yesu ni rehemu. Kuna mahali Bwana kuna shida, naomba huruma. Kimeumana kwa ndoa, fanya kitu. Haleluya. Na ukamwaga machozi. Kumbe Yesu sasa wakati ule alikuwa anataka kwamba zaidi ya machozi yako kuwe kuna kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako ambacho kwa hicho kinaweza kikakupatia kila kitu unachokihitaji, kinachoitwa imani. Maandiko yanasema na hawa jamaa wakamfuata Yesu mpaka nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe. Naye alipoingia wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia kile ambacho nakuuliza na wewe leo. Je, muamini kwamba naweza kufanya hili? Amen. Je, unaamini ya kwamba hii kitu naweza nikaifanya? Ni kweli daktari alizungumza akasema ya kwamba huu ugonjwa ni wa kufa. Wewe unataka nikuponye. Je, unaamini naweza? Amina. Bwana asifiwe. Wakamwambia, naam Bwana. 29. Ndipo alipowagusa macho yao akasema, kwa kadri ya imani yenu na itendeke kwenu. Kumaanisha mimi ninakugusa wewe, lakini kama haitafanyika, it is not my fault, it is your fault. Tunaelewana jamani? I am not the one who cannot heal. I am not the one who cannot give you that miracle that you are waiting for. But are you sure that you believe that I am able to do this unto you? Bwana asifiwe. Are you sure that I can restore your marriage? Je, unaamini? Hallelujah. Daktari amekwambia kwamba cancer iko stage 4. Kama 2 weeks ago tulikuwa tunafanya ibada and then one of my friend akaja akanambia, "Pastor, niliona announcement and I came." Alafu baadaye I was talking to my friend. Akanambia kwamba the case of my relative mwenye mambo yako cancer iko stage 4. Bwana asifiwe. Na daktari alinivuta kando akanambia at best ya kwamba your relative ako na some few weeks za kuishi. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, na wewe unaamini nini? The same thing nitakuuliza, na wewe unaamini nini? Amen. Umekaa katika kanisa kwa muda mrefu ukingojea kwamba Bwana kitu, lakini leo nitakuuliza, are you sure, do you believe ya kwamba leo Bwana ana uwezo kufanya hiyo kitu saa hii, si kesho, saa hii? Amen. Sikiliza. It is possible if you believe ya kwamba ukitoka hapo ukirudi nyumbani ukapate Bwana ametatua ile shida nyumbani. It's very possible. Mungu wetu hana mambo mengi ya kutenda, tuseme kwamba ratiba yake ni ndefu, ambapo anangojea afanye the 100 alafu yako ni 101 ndio afanye. No. If you believe, today can be that day of your miracle. If you believe. Amen. Unaweza kutoka hapa na upate message ambayo itakuwa ni ya utofauti if you can dare believe. Hallelujah. Sikiliza. If you can dare believe, hii time round ukienda nyumbani inaweza kuwa ni tofauti na zingine zote. Kwa maana umezoea kwamba kila wakati unapokwenda nyumbani unaenda ukazike. If you believe. Hallelujah. Hata yule aliandikiwa kufa tunaweza tukapostpone hayo mauti na akaongezewa miaka kama Hezekia 15 years again. Hallelujah. Bwana asifiwe. Listen. God did not intend us ya kwamba tuwe watu ambao ni watu ombaomba, wa kufinyiliwa, wa kukandamizwa, watu wa kudharauliwa, living under the mercies of men. Tunaelewana jameni? There is something that God has given unto you that is very superior. It is very valuable that it cannot be bought by any currency, but it can attract all the money that you need for your existence. Oh my God. Bwana asifiwe. It resides in your human spirit Lakini iko na nguvu ya kubadilika kwa dawa ya ule ugonjwa ambao uliambiwa na daktari hauwezi ukapona. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Mule jirani, unaamini nini wewe? I still believe. Hata kama tunaishi katika majira ambapo mambo mengi yamebadilika, I still believe. Inawezekana because of your situation umepoteza marafiki, but if you can believe, all things are possible to him. Sikiliza, tunamwamini Mungu aliye na uwezo wa kufanya yote. Bwana asifiwe. Tunaishi katika majira ambayo unaweza kuishi kwa utimilifu wa maisha yale ambayo Mungu alikuwekea kuishi duniani. Na si mpango wa Mungu uwe ombaomba. Si mpango wa Mungu uwe ndio wewe kukandamizwa na kufinyiliwa na kuonewa. Si mpango wa Mungu ya kwamba mashetani yawe ndio ambayo yatakuwa yanakuonea na kukandamiza na kukucheka. There is something in your spirit ambayo unaweza kusema leo, I believe because the Lord has spoken, and faith comes by hearing and hearing the word of God. I have a solution to the problem which I go through in life. In my spirit, I carry that solution. Tunaelewana jameni? Praise the Lord. You cannot limit a man of faith. Hauwezi kumwekea vikwazo mtu wa imani. Anaweza kuwa leo yuko chini, lakini kama ana imani katika roho yake, huyu mtu nakwambia atainuka pasipokueleweka ni kitu gani ambacho kimemsaidia kuinuka. Kwa maana hii imani ni nguvu ya Mungu ya kuyatenda yote yaliyoambiwa kwamba hayawezekani. And in fact, because of faith, nimefika mahali ambapo mimi ninaamini hakuna kitu kisichowezekana. Hakuna. Hakuna. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafikiria kukumbuka muujiza wa another man of God mwenye alikuja akahubiri, anasema siku moja akitoka kwa ibada yake kwenye lunch time akiwa amesota, wakati wako na shilingi 20 mbele nyuma. Wewe una mingi, yeye ana 20. Unaweza kuwa ulikuwa umefuliza, so saizi uko na 2000 ya fuliza. Yeye alikuwa na ngapi? 20 bob. Na anasema akasikia sauti ndani yake inamwambia kwamba nenda mahali fulani kwa bazaa ya kuuza magari ukachukue gari. Bwana asifiwe. Na pesa ngapi mama? 20 bob. Na akatoka akaenda mpaka pale kwenye duka la magari. Haendi kujaribu, sauti imemwambia aende afanye nini? Alipofika pale anaendelea kuongea na mwenye kuuza magari. Amen. Akaona ile gari anaitaka. Hii gari ni pesa ngapi? Akaambiwa bei ya ile gari. Akaendelea kuongea, kukaja mtu, man of God. Wow. Huwa unanibariki sana kwa majumbe yako. Huwa ninakufuatilia na kutazama na ninabarikiwa kwa majumbe yako sana. Naona kwamba umekuja kununua gari. Yes sir. Sasa fanya hivi, na kuwekea deposit ya milioni kadhaa, hiyo ingine ukipata wewe leta. Si ati nakukopesha. Akachukua funguo ya gari, makaratasi yameandikwa majina yake, jamaa akaingia kwa gari huyo akaenda nyumbani na 20 bob kwenye mfuko. Kumbe hakuhitaji pesa, alihitaji imani kununua gari. Haleluya. Imani inaweza kuwa CV yako. Tunaelewana jameni? Hakuna mahali ambapo uliambiwa huwezi kuingia ambapo huwezi kuingia, unless uamini huwezi kuingia. Bwana asifiwe. Maneno ambayo Yesu aliambia vipofu, kilichowaponya ni imani yao, ya kwamba let it be unto you according to your, mwambie jirani, according to your faith. Sasa hayo maneno ni mazuri, lakini pia anaweza kuwa hatari. Tunaelewana jameni? Kwa maana kuna mwingine anaamini amelogwa, na maandiko hapa anasema let it be unto you. So you are the way you are according to what you believe. Hakuna mtu duniani mwenye ako na uwezo wa kukupimia pumzi. Kama umepimiwa pumzi ni kwa maana umeamini umepimiwa pumzi. Lakini kama imani yako itabadilika, Bwana asifiwe, all things are possible to him that believe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, Hii imani niko nayo kwa roho yangu inaweza kuvuta pesa ambayo iko katika mifuko ya mtu na ikaja kwa mifuko yangu. I'm not bragging, I'm telling you the truth. Hii imani. Hallelujah. Ui. Imani ni kitu cha ajabu. Ukishapokea neno, learn to act on that word. Believe on that word. Act on that. Because tumesema kwamba hii imani ni roho. Na watu najua ile roho ambayo iko juu yako kwa matendo unayoyatenda na kwa maneno unayoyazungumza. Mtu mwenye roho ya uzinzi hata akijificha kwa suti, baada ya muda utaona tu. Amen. Jana nilikuwa naangalia kwa mitandao kwa taarifa. Kwa naangalia kwa mitandao, nikaona kuna binti ameumwa mdomo kwa nusu. Hapa Ruiru kulikuwa kuna jamaa mwenye tunasikia kwamba ako na roho ya vampire. Kazi yake ni akikutana na watu anawang'ata. Si ni kweli jameni? Sasa inakaa huyu jamaa labda alipopata huyu binti mrembo hakuwa anataka kumuuma. Akachukuana na binti wakaenda naye kwa lodging. Bwana asifiwe. Ameng'ang'ana na jivinjari katikati ya kujivinjari ile jiroho, because ile roho iko ndani yako. Unaelewa? You cannot help it but to manifest the spirit that you have inside of you. Bwana asifiwe. Tukaambiwa baadaye amekamatwa, kwa maana yule mwanamke alipoumwa mdomo na ile kitu ilimchongea pia ni roho ya usherati. Ukimwangalia hivi anakaa mtu mzuri, lakini kumbe kuna roho ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Ule jamaa akamuuma mdomo mpaka akaukata mdomo 3/4 wa chini jamani. Nikasema na hii Kenya sijui kama tumefika mahali ambapo plastic surgery inaweza kushona midomo ya watu. Bwana asifiwe. Akakamatwa jamaa, ameenda sasa. I think saizi atafunguliwa mashtaka. Ule wakati labda hakuwa anataka kumung'ata, lakini hiyo roho. Tunaelewana jamani? So imani kama ndio roho inayokaa ndani yako, you cannot help it but do the actions and the acts of faith. Because the Bible says that faith without action is what? Meaning that there is no faith without action. Anyone that says that he has faith, but there are no actions to show that he has faith, ni kuonyesha kwamba he did not have faith. Because faith can only be proven by the actions that we take. Hallelujah. Bwana asifiwe. By faith may the Lord give you your territory to be able to inherit. In the name of Jesus, as you walk out of this place this week, let it be a blissful week for you according to your faith. Ufikie viwango ambavyo unapaswa kufikia kwa imani. Ufanyike kwa kile kitu ambacho imani yako inasema ya kwamba una uwezo wa kufanyika katika jina la Yesu. Ukitoka mahali hapa, kama ulikuwa unafuatwa na majitu na unaamini ya kwamba hapa kuna Mungu, ukitoka pale majitu yote hayatakuwa yanakufuata kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kama ulikuwa mgonjwa kwa imani. Natangaza wewe ni tajiri kama unaamini kwa imani. Natangaza kwamba kipawa chako kipokee kibali kama unaamini kwa imani. Natangaza ule ugonjwa ulioambiwa na daktari hauwezi kupona, saizi umepona kwa imani. Katika jina la Yesu, bank account yako isome tofauti na vile inavyosoma saizi kwa imani. Bwana atembelee ndoa yako leo kwa imani. Watoto wako waguswe na nguvu za Roho Mtakatifu popote walipo kwa imani, na kuondolea mipaka waliokuwa wamekuwekea yote kwa imani. Maisha yako yasiwe ya vilio, yasiwe ya maombolezo kwa imani, na kuingiza katika msimu wa kushangilia na kusherehekea ushindi wa Bwana kwa imani. Malaika ambao waliachiliwa wakuhudumia kutoka saizi unapoondoka, unaondoka nao kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu uwe juu yako leo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Macho ya rohoni yaliyokuwa yamepofuka ninatangaza yafunguke saa hizi kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye Bwana anavyomaliza vita vyako saa hii kwa imani. Walichokichukua maadui zako Bwana amekifuatilia na kiko katika uwepo wake mahali hapa na kitamka juu yako. Kipokee kwa imani. Pokea ushindi wako, pokea ukombozi wako, pokea uponyaji wako, pokea kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa roho ya uzito iliyokuwa inakaa juu yako, natangaza roho ya imani, roho ya changamko katika jina la Yesu. Kibali chako kiko nacho kwa jina la Yesu. Dhambi ulizozifanya wiki iliyopita Bwana amezisamehe.
Umetakasika kwa neno linalolizungumza ambalo ni maji yanayokutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza utofauti juu yako kwa imani. Watu wasahau uchochole wako, watu wasahau aibu yako. Yawe mabadiliko ya kuonekana na ya kudumu kwa maisha yako kwa imani katika jina la Yesu. Pokea neema na upako wa kuteka miji kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kazi ya mikono yako kuanzia leo iwe kazi itakayoleta matunda ya kutisha kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unapaswa kupata kazi, imani yako inakwambia kwamba una kazi yako unapotoka mahali hapa, in the name of Jesus Christ, na kupatia barua yako ya employment katika jina la Yesu Kristo. Na ichomoa barua yako ya promotion mahali ilipokuwa imefichwa na iweka kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kipawa chako kilichokuwa kimefukiwa, ninatangaza kwa jina la Yesu jioni ya leo, iwepo utaamini ya kwamba Bwana anakitoa mahali kilipokuwa kimefichwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna kikosi cha malaika saa hii kimeachiliwa kuwahudumia watu wenye imani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yale unayoyaamini katika uwepo huu yakiri, yatangaze, yatangaze yale unayoyaamini, yakiri, yatangaze yale unayoyaamini, yatakuwa yako kwa jina la Yesu Kristo. Milima ikahame saa hii, hiyo milima ikahame saa hii, hiyo milima inahama saa hii, ndio hiyo milima inahama saa hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana anatekeleza kile ambacho umemwamini kukitekeleza katika majira haya kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu iko wazi, anga yako imefunguka, kuna mvua ya Bwana ambayo inashuka mahali hapa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mafuta ya kukomesha kilio ambayo Bwana anakupa saa hii katika jina la Yesu Kristo. Hautateseka tena binti Sayuni, hautaonewa tena mwana wa Mungu. Hii ni siku ya mtu anayeamini. Hii ni siku yako kama unaamini. Ni leo, ni saa hii. Sasa hivi unapokea muujiza wako, sasa hivi unapokea uponyaji wako, sasa hivi unapokea kibali chako katika jina la Yesu. Kuna watu watano Bwana anawatoa kwa madeni saa hii kwa jina la Yesu. Saa hii nakutangazia, hutahitaji kukopa tena kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya imani ikaondoe anga nzito juu yako. Anemeno kuse bigira duatwa enemina kuribi subria leka anezo kosila manda rakonia rakonia emeno kosa kuribianta remanto rima emina kosa ntoribianda anamantola bazayo hakuribi suvria ni mina no koribianta katika jina la Yesu. Hakuna chochote ambacho kilikuwa kina hang juu ya kichwa chako ambacho kitaendelea kukaa katika urengo wa rohoni. In the name of Jesus, any prophecy that is hanging on your head that has not yet been fulfilled, and it is the time for it to be fulfilled now, let it be fulfilled. Let it come to pass in the name of Jesus. Jitabirie mwenyewe, na kama kuna unabii ambao Roho Mtakatifu anakukumbusha, ambao Bwana alikwambia utangaze katika mazingira haya. Hii ni ibada ya watu wenye imani. Haya ni majira ya watu wenye imani ambao wataondosha milima. Haya ni majira ya watu wenye kuamini ya kwamba wanaingia katika peo zingine. Haya ni majira ya watu wanaoamini. Inezo libaranamo ntiribianda. Let your identity change right now in the mighty name of Jesus. Let your status change right now in the mighty name of Jesus. I rebuke cancer in the name of Jesus. I rebuke HIV in the name of Jesus. I rebuke tuberculosis in the name of Jesus. I rebuke poverty in the name of Jesus. Anamana ya Antoni Biandala Rakada Basantorima, uwe mzima saa hizi kutoka kwenye utosi wako.
Mpaka kwenye nyayo za miguu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea uhodari wako saa hizi. Maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya makuu. Pokea roho ya uhodari, pokea roho ya uhodari in the name of Jesus. Najua kuna mtu kati yetu ambaye moyo wake umechokeshwa na discouragement, moyo wake umechokeshwa na disappointment, moyo wake umechokeshwa na masumbwi makali ambayo shetani alikuwa anakulenga, lakini saizi kwa imani na kutangazia msimu mpya, na kutangazia majira mapya, majira ya kicheko, majira ya ushindi. Tunalikiri neno la Bwana tunaloliamini kwa jina la Yesu. Tuna manifest baraka za Bwana kushoto kulia, katika jina la Yesu Kristo. Kila tunakokwenda sisi ni wana wa amani. Ene saliba rene koriba saya rekoni anamaha namando kozida baha lebranisha rekonteliba ana kayanda. Hakuna chochote kinachokushinda. Pambana na hiyo hali, tamkia hiyo hali, tamkia saa hizi, zungumza kwa imani. Nimekwambia hii ni ibada ya watu wenye imani. Imani haiwezi kuwa mdomo bubu. Imani inakusababisha kutamka. Speaking is an act of faith. Speaking is an act of faith. Imani hukuongoza kutangaza. Imani hukusababisha kuzungumza. Imani hukusababisha kuzungumza. Inakupatia maneno tofauti. Hana yana mahanda zele koriba yanta hena kusa talabayanda. Toka kwenye shimo ulilowekwa na mashetani. Bwana akutoe sahi. Bwana akutoe. Believe God. Have faith in God. Believe God who has the ability to fulfill all that he has promised you in the name of Jesus. Father, we thank you. Jesus, we bless your name. Era masada kadabasayariha. Efrina monto ribidia la kala. Shalamana na karabosia dabaha. Nyosha mkono wako mshukuru Bwana kwa dakika moja. Era na manana hanto ribialaha. Shalamana kuribi santo rabayanda. Ndiyo, kuna mtu ambaye saizi hali yake imebadilika. Ndiyo, kuna mtu ambaye amepokea uponyaji saizi katika jina la Yesu. Enamayana kadabasaya. Yes, right now it has happened. Imetendeka saa hii. My God. Imetendeka saa hii. God has singled out somebody kule anakofanya kazi na ameweka mafuta ya kibali yatakosababisha wewe ni kiongozi kutoka saa hii kwa jina la Yesu. Ayanama nileba shalanama narabasaya iranama narabo shiliribia narababo silamana nerebo shiala yeremana soverimianda lerakalabasando koroboshia. Ukiweza kunena kwa lugha kwa dakika moja, nena kwa lugha. My God, my God, my God, my God. Edababosia dabaha. Rakando bokoshalima. Naona kuna watu wanavuka mto mkubwa. Ni mto mkubwa, naona maji ambayo ni kana kwamba yana mawimbi. Sijawahi kuona mto mkubwa namna hii. Nilikuwa nadhania kwamba ni bahari ama ni ziwa. Bwana anaambia ni mto mkubwa, na hayo maji yalikuwa ni ya kugharikisha, lakini unavuka kwa neema. Shena mayanda mokuri basaya anerebekura basata bayanda ereberekosha ereberekosha rana mayando ene kuzida bayando riba rakada bazaya. My God, my God, nasikia neema ya Bwana, nahisi upako. Kuna moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Kuna watu wanabadilika saizi, take advantage of it. Kuna watu saizi wanaguswa na nguvu ya Mungu. Aya na bakala basaya. Father, we thank you. Jesus, we bless you, oh God. Ande riba rakusha vriba kada bazaya. Aya na bahanda kosha labaha.
Herabokuraba. Na uona mti mmoja mkubwa na una matunda ya kila aina, na yamekuwa makubwa na mengi, yana rangi ya kuvutia. Naona kuna watu wanayachukua matunda. It is your time for your harvest. It is your time for your harvest. Thus says the Spirit of God. Harvest time is here. Your season of harvest. Kwa kile ulichokipanda, majira yako ya mavuno yamefika. Kwa jina la Yesu, kwa mtumishi mwaminifu, maana haya labaha reko santala bayanda eribikura basaya hela mantali adabahada rana mantoriba. Nazungumza na mtu ambaye hata juma hili ulionyeshwa kwa maono ya kwamba mtu anakupa pesa. Majira ya mavuno ndio haya, asema Roho wa Bwana, ulipanda unavuna. Itakuwa si haki kwa kile ulichokipanda usikivune, kwa jina la Yesu Kristo. Anamaderebosh. Yanarama narababori masadaka.